Sababu kubwa inayofanya wanaume waanguke, wanaume hawaanguki kwa sababu maisha yamewapiga. Wanaume wanaanguka kwa sababu wameamua kukimbizana na watu ambao hata wakiwin ama kufanikiwa, they don't care, hawajali chochote kuhusu wao. Na mara nyingi kulipia bills ama kuwajibika kama mwanaume hakumwangushi mwanaume, ila distractions na michanganyo mingi ndio huwa inamwangusha mwanaume. Attentions bila kuwa na direction ndio vitu vinavyoweza kumwangusha mwanaume. Ukiweza kutoa attention kwa vitu ambavyo ni distraction, sio vya muhimu, hapo ndipo mwanaume anaweza kuanguka. Na madhara yake sasa, unaacha kujenga chochote, unaacha kukua kutoka kwenye sehemu iliyopo kwenda sehemu inayofuata, unaacha kujichagua wewe kwanza as the man. Na hili ndo jambo kubwa la msingi, na kwa sababu hii ndo pale ambapo dunia inaamua kuchukua kila kitu kutoka kwako, kwa sababu wewe hujijali wewe mwenyewe kwanza. Ukiamua kukimbizana na watoto kama jinsi ambavyo unakimbizana na wanawake, utashangaa jinsi gani maisha yatakavyokupokea kwa sura tofauti kabisa na hayo unayoyaishi sasa hivi. Kiuhalisia ni kwamba sio kwamba you are broke and poor, ni kwamba umeamua kukimbizana na vitu ambavyo in return haviwezi kukuongezea chochote hapo ulipo.